Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Hii dereva iko wapi?
Hii hapa mwenye kidogo katoka, ngoja nikuitie.
Leo ifushi.
Leo mimi sifushi, anafusha, kuna dada anafusha hapa. We dada. Kuna abiria huko.
Tunakuja pesa mnatupeleka hela au?
Eh? Hela ipo.
Ah, mimi nafuka bure hii.
Ndo Masai.
Eh, kuna abiria hapo.
Ah, twende.
Dereva mwanamke?
Eh, bwana leo dereva mwanamke, mimi leo niko free.
Itoe sana kweli.
Tawe sana tu huyo.
Ah, twende.
Yeye ndo anaendesha hii mtumbwi.
Eh, kwanza shida yako nini? Sikwenda.
Oh no. Ile mumeo yuko wapi? Baba Yoyo.
Ametoka leo zamu yangu.
Kama nafusha wewe mimi hapana, siwezi kwenda. Ituse roho yangu hapa.
Sasa Masai, wewe shida yako nini? Wewe shida yako sikuvuka kwenda huku ng'ambo.
Nataka niende ng'ambo.
Eh.
Nikacheki mbuzi yangu. Sasa lakini nakuta mwanamke ndo nafusha.
Kwanza shida yako nini? Sikuvuka ng'ambo. Twende.
Hapana, siwezi nikavuka. Eti ile baba Yoyo?
Na maana huyu aniamini au?
Hapana.
Muamini huyo.
Siwezi nikavuka.
Naomba muamini huyo, leo ndio zamu yake huyo.
Labda ile baba Yoyo ndio itafusha, lakini mwanamke siwezi ifusha. Labda ufushe hii kiboko yangu.
Ana nia ya kuvuka huyu.
Kama huna hela. Mimi siwezi nikavuka.
Twende bwana, mimi navusha.
Hapana, haiwezekani. Tafushaje wewe mwanamke? Toka lini mwanamke anaendesha mtumbwi?
Sasa sisi watu wananiwa hapa, wananiwa hapa nani ndumbuli hao wanaweza hao.
Inaonekana sio hapa huyu.
Hiyo ndumbuli.
Eh, ndumbuli hiyo.
Hii hapana, hii sijaelewa kabisa. Labda ije baba Yoyo.
Wewe fusha nenda.
Wewe ni kaa nenda.
Twende Masai, kwanza shida yako nini?
Ile mbuzi nasamee. Kama itapotea aje ipotee, lakini siwezi nitoe selo yangu kwa hiyo mwanamke nifushe hapa.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.